Jana nilitangazia umma nikasema nitaongea na waandishi wa habari wa mkoa wetu wa Iringa. Bahati nzuri waandishi wa habari wa mkoa wa Iringa walipokea salamu hizi na baadhi ya wadau wa mkoa wa Iringa wenye kupenda maendeleo walipokea. Bahati nzuri, mimi naita bahati nzuri, muoga ni muoga tu. Ametoa malalamiko yake, mchungaji yamepita hapa na pale. Nikaitwa na polisi wetu wa mkoa, wakasema kwamba tunategemea press yako ifanyike siku nyingine. Sasa sikuchukuliwa maelezo ya kusema kwamba nini nataka niongelee, lakini yangu ilikuwa njema, maana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli ametupa uhuru wananchi wake wa kusema kitu chenye tija kwa ajili ya tija ya wananchi na Watanzania kwa ujumla. Aliyojua na chombo kimoja anazurura, anashindwa kujua majukumu yake ya mkoa wa Iringa na wananchi waliompa dhamana kuwa mbunge wa Iringa kutekeleza majukumu yake. Sasa hivi amekuwa anazunguka kumjibu Steve Nyerere. Juzi alitamka kwamba Steve Nyerere ni kuku, yeye ni tai. Sasa mtu yule anatamka Steve Nyerere ni kuku, yeye ni tai, nikimfananisha yeye na panya, ukichukua sura ya yule afu ukaitazama na panya, utagundua nani mwenye nguvu. Ni bora ya kuku ambaye hata kwenye harusi ana heshima yake, ana mlinzi. Maana kwenye harusi kuku hujipakulii. Kuku unafanyaje? Unapakuliwa. Sasa panya nani anampakua? Utagundua kwamba wananchi wa Iringa walichagua mtu ambaye sio sahihi, hana nidhamu, ajui majukumu yake katika mkoa wa Iringa. Anachukua dakika 10 za kumuongelea Steve Nyerere bungeni. Zile dakika 10 za kumuongelea Steve Nyerere bungeni ni dakika 10 za kutatua matatizo ya wananchi wa Iringa. Wananchi wa Iringa wanaposikia sasa hivi mbunge wao anaongea, kila mwananchi wa Iringa anakuwa yuko tension kujua kwa ajili ya maendeleo ya Iringa. Lakini mwenzetu yule amefeli. Na wananchi wa Iringa ninavyowajua na ninavyowatambua na heshima tulioachiwa na wazee wetu wa Iringa ambao wametangulia mbele ya haki, kiukweli kabisa tunajua kabisa tulifanya kosa kumchagua. Na mimi niseme ugomvi huu utaendelea kuwepo kwa sababu ya mwanamke, hauwezi kuisha. Anajigamba, anapiga simu kwa mwanamke, anatuma message kwamba kwa nini umenifanyia hivi, kijana ananizalilisha. Wananchi wa Iringa tunachaguaje au tuna mbunge gani ambaye tunaweza tukajisifia ndani ya nchi hii? Toka history hatujawahi kupata mbunge ambaye anagombana na raia kwa ajili ya mwanamke. Hatujawahi. Nitajie mmoja. Unapokuwa umepewa dhamana na Watanzania, unapokuwa umepewa dhamana ya jimbo, lazima uheshimu watu walioenda kukupigia kula. Lazima uheshimu, maana walikuamini wakajua wewe unaenda kutekeleza mahitaji yao. Kumbe unaenda kutekeleza mahitaji ya fursa na kutumia dhamana ambayo wamekupa wananchi kwenda kunyanyasa wanawake. Ili na akitaka aende popote, aende popote, nitalithibitisha hili na nyaraka ninazo. Mbunge huyu amechokoza kutukana wasanii. Inabidi aombe radhi tu. Inabidi aombe radhi. Mbunge huyu mchungaji anasimama bungeni kulipotosha bunge na umma wa Tanzania kuhusiana na kile ambacho sisi tumekifanya kama raia wazalendo wa taifa hili. Nani asiyemjua Msigwa? Msigwa, Wizara ya Maliasili na Utalii, amekuwa akitumia nafasi yake ya waziri kivuli wa maliasili na kujinufaisha binafsi kupitia wizara hii. Ushahidi huu upo wazi na ninaweza kuthibitisha kokote na nitapeleka. Tangu bunge la 10 ya Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Msigwa amekuwa waziri kivuli wa Wizara ya Maliasili na Utalii kutoka mwaka 2011 mpaka 2015. Amekuwa akitumia nafasi yake na kutishia wawekezaji na makampuni ya uwindaji nchini. Anawaambia wawekezaji, kuna habari zenu ninazo za kuiba vitalu. Aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Dr. Wilbrod Slaa, ambaye alisema kuwa wazi anavyomfahamu mchungaji Msigwa hana uwezo wa kugharamia mkutano wa waandishi wa habari katika hoteli yenye hadhi nyota 5. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na tuhuma zilizokuwa zikimkabili mchungaji Msigwa, Mwenyekiti wa taifa Chadema, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman Mbowe alichukua hatua ya kumbadilisha mchungaji Msigwa kutoka kuwa waziri kivuli wa Wizara ya Maliasili na Utalii na kumfanya kuwa waziri kivuli wa mambo ya nje, ushirikiano na kimataifa. Hata hivyo, Mheshimiwa Mbowe alimrejesha tena Msigwa katika nafasi yake ambayo ilikuwa akipigania kwa gharama kubwa. Sikuweza kufahamu nini kinachoendelea. Msigwa huyu huyu sita kueleza jambo hili katika kuthibitisha kwa mchungaji Msigwa amekuwa akitumia nafasi yake hiyo kujinufaisha yeye binafsi. Gari anayotumia Msigwa, narudi hapo, gari anayotumia Msigwa ambayo ameipata kutokana na kuwa kwake kwenye nafasi hiyo ya waziri kivuli wa maliasili ni kuwa mjumbe wa kamati kuu ya ardhi, maliasili na utalii, kwamba gari hiyo aina ya Toyota Land Cruiser V8 station wagon yenye namba CXH 888 alipata kipindi ambacho waziri Wizara ya Maliasili na Utalii alipewa kwa ajili ya pongezi kwa kazi aliyoifanya kupitia rushwa. Ile gari anayotembelea amepewa. Naendelea. Msigwa umechokoza na vingi mpaka na hema. Huyu mchungaji, next time nitazungumza elimu yake. Akiwa Afrika Kusini alisoma Durban kwenye chuo cha Old Babe College, huko ambako akitambuliwi na mamlaka usimamizi wa vyuo vikuu vya Afrika Kusini, hakitambuliwi. Ushahidi ninao. Usichokoze vita wakati una nyumba ya kioo, mimi nauza mawe. Usichokoze vita wakati una nyumba ya kioo, mimi nauza mawe. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kueleza hayo yote, sasa naomba nichukue nafasi hii kumwomba Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kaka yangu, baba yangu Ndugai, kumuondoa mchungaji Msigwa kwenye kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, kumpeleka kwenye kamati nyingine yoyote, kwa kuwa amekuwa akitumia nafasi hiyo kujinufaisha binafsi. Aidha, nichukue nafasi hii kumwomba kaka yangu, baba yangu Mbowe, kama kweli yeye chama chake ni waadilifu na wanasimamia wanachokisema, basi amuondoe mchungaji Msigwa kwenye nafasi ya waziri kivuli maliasili utalii, kwa kuwa kuwapo kwake kwenye nafasi hiyo kuna najisi chama chake, bunge na taifa kwa mjumla. Vile vile nichukue nafasi kuviomba vyombo vya usalama nchini kumchunguza Msigwa. Sio mtu safi. Mchungaji huyu amepewa sijui jina la uchungaji na nani. Wenzetu Rwanda walifanya tafiti ya kuwapa hadi vibali wachungaji halisi. Hawa wachungaji ambao tunawaamini tu kwa kuwa wanaongea vizuri, madhara yake ndio hawa. Mchungaji anatembea na wake za watu, tumenyamaza, anaizalilisha Iringa. Mchungaji hana msaada aliotoa, ana vitanda pale. Tena vitanda vile alivitoa kumbe vibovu. Alitaka wagonjwa wetu wa hospitali ya mkoa wadondoke kwenye vitanda vile wajifie. Hana msaada hata mmoja. Nionyesheni shule moja ambayo inaitwa hata Msigwa Primary School. Nionyesheni wana Iringa. Nionyesheni hata kikibanda tu cha afya. Nionyesheni. Juzi anaulizwa, na kati ananitaja mimi kuku, anaulizwa sehemu. Msigwa anasema yeye pale kitu kikubwa alichokifanya ni kuwaunganisha wana Iringa. Jamani, tumeanza kuunganishwa na Mwalimu Nyerere, tukatoka tukaunganishwa na Mzee Mkapa, tukatoka tukaunganishwa na Mzee Mwinyi na Jakaya Kikwete Mrisho, tukatoka tunaunganishwa tena na Magufuli. Yeye anatuunganisha kwa kipi? Labda anatugawanya kwa kutembea na wake zetu. Wana Iringa, mimi nawaomba, saa ya ukombozi ni sasa. Sio kwamba kwa sababu na nia ya ubunge, hata msiponichagua mimi, bali tafuteni kiongozi ambaye anajua wana Iringa wana matatizo gani kwa afya ya Iringa. Iringa haijawahi kuwa bora. Tunamshukuru Mungu wamepata mkuu wa mkoa kijana Msigwa na Mkanya, na nimemwandikia barua Mheshimiwa Spika ya malalamiko yangu haya yamfikie. Lakini namkanya Msigwa, yeye ni mtu mzima, anarudi kwenye uraia, maana ubunge hawezi kupata tena. Wana Iringa wameshtuka, hawezi kupata tena. Iringa leo hii tuna ndege zinakuja Arusha ile, kuna vijana wamejiajiri kwa ajili ya kuwapokea wageni tu, wa kuwapokea watalii. Niambie yeye kama mbunge alishawachukua vijana gani wa Iringa kuwapokea watalii pale, kuwapeleka Ruaha? Nitajieni. Hakuna. Iringa leo ina viwanda. Niambieni alisimama wapi bungeni Kuambia wawekezaji waje kuwekeza Iringa. Iringa ni bora kuliko sehemu yoyote. Ina hali ya hewa nzuri, ina vijana wachapakazi, ina ardhi yenye rutuba, lakini ina uwezo wa kufanya vitu vingi. Niambieni sehemu moja. Hakuna. Hakuna. Iringa leo ina. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, tumpuuze. Mi baada ya kusema hayo, asante sana. Na mkanya asiendelee kunitaja na mengi, na kaunta buku ya kwake atafeli. Kama kweli yeye ni mchungaji kweli, atii maneno ya uchungaji na iogope, amuogope Mungu. Baada ya kusema hayo, asanteni sana, tupo pamoja. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jimbo la Iringa lirudi kwa CCM. Asante.